Kabla siku ambayo Bwana aliona ni vyema yeye kuaga uso wa dunia, neno gani la mwisho ambalo yeye alikupatia?
Neno la mwisho Michael alinipatia ni kwanza, nakumbuka wakati anajiandaa na safari kutoka Mwanza kuja Dar es Salaam kwa ajili ya matibabu.
Yeah.
Sisi tulikuwa tupo Kenya kwa ajili ya huduma. Tofauti na Friends of Zabron WhatsApp, tuko na grupu pia la wanakwaya peke yake. Aliandika kwenye grupu la kwaya, akaandika I'm proud of you, I'm always proud of you my teacher.
Yeah.
Hilo ndo ni neno la kwanza nakumbuka, maneno ya mwisho mwisho aliniandikia, akaandika kwenye grupu la kwaya anasema niko proud sana na wewe. Aliandika tu hivyo kwenye group. Sasa nilimjibu, lakini baadaye siku zinaenda, wakati tuna chat kabla aende kwenye operation, tukawa tuna chat na yeye wakati anajiandaa na mambo ya matibabu. Mimi nilikumbuka ule wimbo wangu wa Maneno Mazuri. Maneno Mazuri ni wimbo ambao mimi nimezungumza kwamba ni vizuri mtu ukimwambia namna ambavyo alivyo, mambo yake mema, mazuri yake wakati akiwa yuko hai. Nikasema huyu kwa nini aliniambia mimi I'm proud of you my teacher? Nikasema mimi ni kama mbona sijasema kitu. Nikamwandikia message, nilimwandikia message nikimuelezea namna ambavyo mimi namkubali, namna ambavyo tumeishi kama marafiki japokuwa sisi ni ndugu. Na mwisho nikamwambia natamani Mungu akulinde, akuweke hai, tuje tuendelee kufanya kazi. Akaniambia hata mimi ninatamani hivyo hivyo. Akaniambia natamani Mungu aniweke hai, nikirudi tushuti nyimbo ya Akida. Hiyo ndio ilikuwa ni message yake ya mwisho.
Wimbo wa Akida
Yes, kuna nyimbo inaitwa Akida.
ambao tayari umeshashoot.
Hatujaushuti, tumeshautoa. Yani uko tayari lakini hatujaweka rasmi kwenye dunia tuseme. Na ni nyimbo ambayo mimi niliandika, lakini yeye ndo alikuwa ni mtu ambaye ananiambia hii nyimbo ndo kubwa, hii nyimbo ni ndogo, hii nyimbo yani Akida ilikuwa ni nyimbo moja kati ya nyimbo aliyokuwa anaipenda sana.
ST Bongo, nyumbani kwanza.